Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya stori kubwa ambayo kwa sasa ina trendi katika nchi ya Tanzania ni kuhusiana na mchezo wa klabu ya soka ya Simba dhidi ya Yanga Sports Club, ambapo mchezo huu tuliweza kushuhudia siku ya jana ukiwa ni mchezo wa fainali ya kombe lile la Ngao ya Jamii, uzinduzi wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa upande mwingine tumeweza kukishuhudia kikosi cha timu ya soka ya Yanga kimeweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0, bao ambalo lilifungwa katika kipindi cha kwanza kupitia kwa Fiston Mayele baada ya kazi kubwa kufanywa na Faridi Musa Maliki. Sasa katika mchezo huo kuna baadhi ya matukio ambayo yameweza kujitokeza. Moja ya tukio ambalo kwa sasa lina trend ni kuhusiana na mchezaji wa klabu ya soka ya Yanga, Yannick Bangala Litombo, ambapo mchezaji huyu tunaona siku ya jana alipata nafasi ya kuanza sehemu ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga kama kiungo wa chini, yani kiungo mkabaji namba 6, akichukua nafasi ya Mukoko Tonombe ambaye amefungiwa michezo mitatu kutokana na kumpiga ngumi John Raphael Bocco katika mchezo wa fainali ya kombe la Azam Federation Cup, na ameweza kufungiwa kucheza michezo mitatu. Sasa ifahamike mchezaji Yannick Bangala Litombo baada ya kupata nafasi ya kucheza kama inavyoonekana katika video yetu, ni mchezaji huyu aliweza kuonyesha kidole cha kati katika mchezo wa Simba dhidi ya Yanga Sports Club. Kitendo hichi si kitendo cha kiungwana kuonyesha matusi, kwa sababu kidole cha kati kwa lugha ya Kitanzania unaashiria tusi, moja ya tusi kubwa sana, na inaonyesha huyu alikasirika. Kuna baadhi ya watu waliweza kumkasirisha na ndiyo maana akaonyesha kidole cha kati. Sasa kutokana na kitendo hiki ambacho mchezaji huyu Yannick Bangala Litombo ameweza kukionyesha, basi watu wengi wameweza kuchukizwa nacho. Ukiangalia yeye ni kioo cha jamii, kwa sababu watu wengi wanamwangalia, ni mchezaji ambaye kila mtu anamtazama. Kwa hiyo kutokana na kitendo hicho cha kuonyesha kidole cha kati kimeweza kuwakasirisha watu wengi. Tukianza na Jemedari Saidi, mchambuzi wa soka nchini Tanzania kutokea EFM, kwa upande wake ameweza kuzungumzia tukio hili la Yannick Bangala Litombo kuonyesha kidole cha kati. Ameweza kuposti tukio hili kisha akaandika hivi: Eric Bangala, kiungo wa ulinzi wa Yanga Sports Club, jana aliubomoa sana pale dimbani, lakini pamoja na yote hayo ni tukio la dole la kati, hapana aisee. Kwa yote lililomuhusu nadhani TFF watashughulikia nalo kwa kuwa sio jambo la kiuanamichezo na linastahiki adhabu. Ni maneno mazito kutoka kwa Jemedari Saidi, mchambuzi wa soka nchini Tanzania, kutokana na mchezaji huyu kuonyesha kitu kama hicho si kitendo cha kiungwana. Kupitia kwa Juma Ayo, mchambuzi wa soka nchini Tanzania, na yeye pia ameweza kutoa maoni yake kuhusiana na Yannick Bangala Litombo kuonyesha kidole cha kati. Yannick Bangala Litombo kwa Juma Ayo anasema hivi: tunapiga vita vitendo au viashiria visivyo vya kiungwana michezoni. Hii siyo sawa, siyo wanamichezo. Bangala aadhibiwe kivyovyote kwa kuonyesha kidole kama ishara ya matusi. Ni maneno mazito kutoka kwa Juma Ayo. Kama kawaida basi Tanzania Football TFF basi kama kawaida kupitia kwa bodi ambayo inasimamia Ligi Kuu Tanzania Bara wana tabia ya kurudia michezo kisha kutoa adhabu. Huenda mchezaji huyu akafungiwa kucheza michezo kadhaa kutokana na kitendo hicho cha kuashiria kuonyesha ishara ya matusi aidha kwa mashabiki ama kwa mtu yoyote ule. Si kitendo cha kiungwana kwa sababu kamera ziliweza kumnasa akionyesha kidole cha kati na watu wengi hawajaweza kupendezwa. Kwa hiyo TFF lazima wataurudia mchezo na huenda wakampiga faini. Tumemshuhudia Bernard Morrison aliweza kuvua nguo katika fainali ile ya kombe la Azam na ameweza kuadhibiwa faini ya milioni 5 na kufungiwa michezo mitatu. Kwa hiyo huenda lolote likamkuta Yannick Bangala Litombo kwa kuonyesha kidole cha kati. Si kitendo cha kiungwana kabisa, ukiangalia yeye ni kioo cha jamii. Bwana, hebu dondosha maoni yako, nini mtazamo kuhusiana na kitendo alichokifanya Yannick Bangala Litombo? Una nini cha kuongelea tukio hili? Hebu dondosha maoni katika session ya comment. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye.